Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum ya saa 10 yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo tunaenda kufanya jambo kubwa sana, na Roho Bwana amenipa maelekezo makubwa sana. Tumekuwa tuna ujenzi wa mlima wa maombi katika zile kuta ambazo Mungu ametuambia tujenge. Tumejenga kuta wa kwanza tumemaliza, wa pili tumemaliza, na sasa tuko kwenye awamu ya ukuta wa tatu. Ashukuriwe Bwana Yesu kwa vile ambavyo amejiinulia watu wake kuweza kukamilisha zoezi la tofali, na tofali zipo sasa. Tunaingia kwenye zoezi la ununuzi wa simenti kwa ajili ya kuanza kujenga. Tunahitaji bags zile simenti, mifuko ya simenti takriban kama 100 na karibia 200. Kwa hiyo na Roho wa Bwana akawa amenipa maelekezo ya kwamba tayari amewaandaa watu wake aliyeweka moyo wa utayari, na akawa anasema na mimi kama vile ambavyo ameinua kwa watu wake kwa ajili ya tofali, ndivyo ambavyo ameweka moyo wa utayari kwa watu kwa ajili ya kununua ile simenti, na ujenzi unaanza mapema. Sasa Roho wa Bwana akawa ananiambia niseme na wewe kitu hichi kutoka katika maandiko haya, halafu nikukumbushe kitu fulani. Yamkini Mungu amekuandaa wewe leo kwa ajili ya ununuzi wa simenti, alafu usije ukajisahau ukasema labda ameandaliwa mtu mwingine, kumbe ni wewe. Sasa nataka twende tukasome hii kanuni ya Mungu ambayo imeandikwa katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 9 na mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Sasa tunaona katika kanuni za Mungu, moja ya kanuni kubwa ni ya kupanda na kuvuna. Tumeona mahali pengi Mungu anaongelea, kwa maana kila mtu apandacho ndicho atakachokivuna. Kwa hiyo tunaona hapa maandiko yanaeleza kwamba nasema hili jambo ya kwamba yeye apandaye, anaongelea kwa habari ya mpanzi. Na unakuta hata Yesu mifano yake ilikuwa inasema mpanzi alienda kupanda mbegu. Anaangalia hiyo mbegu ilipandwa kwenye miiba, nyingine ilipandwa kwenye njia, nyingine ilipandwa kwenye udongo wenye rutuba, nyingine ilipandwa kwenye mwamba. Anaongelea kwa habari ya upanzi kwa sababu ni kanuni ya Mungu kwenye swala la kupanda na kuvuna. Kwenye ufalme wa Mungu, Mungu ameweka kanuni hiyo na ina nguvu sana. Na ndio maana kuna mtu mmoja akaniuliza akasema hivi, mchungaji, kwa nini nikitoa kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana ama mlima wa maombi ninabarikiwa sana? Nikaanza kumwelekeza kwa habari ya kanuni ya kupanda, huwa haiachi kuangalia udongo wenye rutuba. Kwa hiyo si kila tu unapopanda basi utavuna, no, lakini unapanda kwenye udongo gani? Na shuhuda zinazotoka nyingi za watu kubarikiwa ni kwa sababu ya kanuni ya kupanda, lakini kupanda kwenye udongo wenye rutuba. Nikuhakikishie tu Mungu amenipa neema, na Mungu ametupa neema, na Mungu amelipa eneo lile la mlima wa maombi neema ya ajabu sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wale watu ambao hiyo neema imefunuliwa machoni pao, na ninaomba Bwana kufunulie hiyo neema kwa wewe mtu ambaye bado hujafunuliwa, ili isije kuwa baada ya ujenzi kuisha ndipo inafunuliwa, halafu natamani kupanda. Kipindi hicho tunasema hapana, hatuhitaji kwa jambo lolote, kazi ya Mungu inaendelea. Kwa hiyo natamani sana Roho wa Bwana alifunue hili na kuliweka wazi machoni pako leo, kwa maana maandiko yanasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba, anaongelea ubora wa mbegu. Anasema apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa ukarimu, anaongelea ubora wa mbegu, atavuna kwa ukarimu. Alafu anasema hivi, kila mtu na atende kama alivyokusudiwa moyoni mwake. Sasa hapa anaongelea kwa habari ya wazo, utayari wa moyo ambao Mungu ameuandaa. Kama nilivyosema hapa ya kwamba Mungu amesema na mimi ya kwamba kuna watu ameshawaandaa na kuna watu ambao Mungu alishawaweka pembeni, wale watu ambao wakisikia habari za ujenzi, wakisikia habari za kutoa sadaka wanachukia. Mungu alishawaweka pembeni. Wale ambao mioyo yao imependa kutoa, hao ni Mungu alishawaandaa kwa ajili ya ufalme. Ni kama vile Mungu ambavyo amesema ya kwamba tawi linalozaa hulisafisha lizidi kuzaa sana. Mungu ameandaa mioyo, ameisafisha. Ile mioyo ina utayari, ipo tayari kujigharimu. Na maisha ya sadaka ni maisha ya mbegu, ni maisha ya kupanda. Nikwambie tu kitu kimoja, mimi nimepata ajali juzi. Ile ajali kila mtu aliyefika pale anashangaa. Hata gereji walikopokea ile gari lilivyovutwa kupelekwa kule, lilivyogeuzwa, lilivyoharibika, wanauliza ametoka mtu humu? Wanasema hamna mtu aliyechubuka, wote wametoka wakiwa salama. Wanashangaa. Lakini nikuhakikishie kitu kimoja, maisha yangu mimi ni mbegu. Ninaishi maisha ya mbegu, na nimewatrain watoto wangu na familia yangu kujisikia vizuri, kuishi maisha ya sadaka, maisha ya mbegu. Na ndio maana kila siku ya Ijumaa ambapo watu wengine ndio wanajiandaa kwenda kwenye starehe mbalimbali, kwenda huku kurelax, kutana na ndugu, kufanya hivi, mimi kila siku ya Ijumaa na familia yangu tunaenda polini kwa ajili ya maombi. Na ukiangalia hatuombi kwa ajili ya mambo yetu, tunaomba kwa ajili ya mambo ya wengine ambao ni ya mambo yako na mtu mwingine, ni mbegu ile. Na weekend inapoisha sisi ndio tunarudi. Nakumbuka huko porini hakuna starehe yoyote huko. Kwanza ni pori, mlima mzima tuko peke yetu. Kwa hiyo hamna mahali ambapo tukasema hivi basi tuende hata kwa jirani kuongea au uende wapi. Tunaenda kule ni miti, tunaongea na miti, ni poli, poli kwa poli. Hamna mahali ambapo tutasema uende. Hatuna jirani kulia, kushoto, wala nyuma wala mbele. Hatuna jirani. Tukiingia huko tumeingia porini, ni serious business. Sasa angalia, mara baada ya kupata ile ajali, nikiwa pale wote tumebanwa kwenye ile gari limejibonyea na tumebanwa, vichwa viko chini, miguu iko juu. Mke wangu akawa anashuhudia kitu, kwa sababu pale pale nilipiga kelele nikaambia hivi, Mungu amesema wote tuko salama kwenye hili gari, kwa sababu ndivyo Mungu alivyosema. Mke wangu ananiambia hiyo sauti ilisikika ndani yake, kutoka ndani ya moyo ilisikika, alafu kuna kitu kama kikaingia ndani yake kikarejesha uhai kwake. Ile sauti ilikuwa ni sauti ya Mungu. Mke wangu ananiambia ile sauti ilivyosikika, nikajiuliza hii sauti singesikika, hakuna kitu kilikuwa kinanitoa kule kule ambako nilikuwa. Ile sauti ya kusema Mungu amesema wote tuko salama, watoto wangu tokeni, mko salama. Ile sauti iliposikika uhai ukaingia, wote wakaanza kutoka. Ameanza kutoka mmoja baada ya mwingine, tunakatwa ile mikanda ilikuwa imetubana, inakatwa kwa wembe, inakatwa huku, tunatoka wote tukiwa tuko salama. Lakini ni kwa sababu ya mbegu, maisha ya mbegu. Hakuna namna, ile ajali hakuna namna mtu angeomba maji. Ile ajali ilikuwa ni ya wote, tunazimika pale. Lakini mbegu huwa inapiga kelele. Na ninapokuhubiria kwa habari ya mbegu, ninahubiri maisha yangu. Sihubiri kukuelekeza mahali ambapo mimi siendi. Nahubiri kwa habari ya life ambayo Mungu amenipa neema, na natamani na wewe utembee kwenye maisha ya mbegu. Maandiko yanasema hivi, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupendezwa, Mungu anapenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo hapo unapoamua kusema leo natoa, napanda mbegu ya mifuko 10 ya simenti, napanda mbegu ya mifuko 20 ya simenti, usiangalia kwamba hichi kitu nilichokipanda Mungu wangu mbona ni kikubwa sana. Sikiliza, yani tamani kupanda kikubwa kulicho utakachopanda leo, kwa sababu ni hazina, ni mbegu. Na Mungu anapoongelea kwa habari ya mbegu, nini maana yake? Kwamba chochote unachokipanda lazima mbele ya safari utakivuna. Huwa tunapanda punje ya muhindi, lakini tunavuna muhindi ukiwa na punje nyingi, kwa sababu ndio kanuni ya kupanda. Na hapa Mungu anataka kuelezea kwa habari ya mbegu, kwa sababu kila unachokifanya kwenye ufalme kiko recognized. Kila unachokifanya kwenye ufalme kimekaa kama mbegu, hakijawahi potezewa bure.
wala hakijawahi sahaulika. Mbegu itasahaulika tu kwamba iko chini ya ardhi, lakini itachipua. Kwa hiyo haijalishi umepanda kwa kujigharimu kiasi gani, vile unavyopanda kwa kujigharimu, unavyozidi kujigharimu ndivyo unavyozidi kutengeneza maisha mazuri, kutengeneza afya njema, kutengeneza ulinzi, kutengeneza amani. Vile ambavyo unazidi kujigharimu ndivyo ambavyo mtu anasema apandaye kwa ukarimu. Vile unavyozidi kujigharimu. Lakini apandaye haba ni mtu gani? Ni mtu ambaye ana uwezo wa kununua mifuko 20 ya simenti, lakini anaamua kununua mmoja. Anajiridhisha kwamba na mimi nilipanda. Lakini ile mbegu ni ukweli umepanda, lakini ni mbegu haba. Itaathiriwa kwenye mavuno. Lakini yule apandaye kwa ukarimu ni yule ambaye anajitoa kidhabihu kiasi kwamba ye mwenyewe akiangalia anasema hapa nimemtolea Mungu. Anajua kabisa ya kwamba hapa nimepanda. Mungu mwenyewe akiangalia anasema huyu mtu amepanda. Ni kama vile ambavyo Abel alipanda iliyo bora, mbegu iliyo bora. Maandiko anasema Mungu aliitakabali ile sadaka yake, akamtakabali na yeye. Lakini Kain alipanda kilicho dhaifu. Sio kwamba hakwenda kupanda, lakini alipanda kilicho dhaifu. Maandiko anasema ilikataliwa sadaka yake, alikataliwa na yeye. Alafu anaambiwa, anasema Kaini, ninaona ndani yako kuna roho ya uharibifu. Je, ulikatazwa kutenda mema? Je, wote hamkuwa na fursa ya kutoa kilicho bora? Mbona sasa unamlukia hasira yako iko kwa ndugu yako, unataka kumuua? Je, yeye hakuwa na fursa sawa na wewe? Je, uamuzi wa nini cha kupanda haukuwa kwenu ninyi nyote? Je, na wewe haukuwa na kitu bora cha kupanda? Mbona ulikuwa nacho? Ulikuwa ni uamuzi wako wa kupanda kilicho haba. Nimekipokea cha mwenzio kilicho bora, mbona wivu na nyanyuka? Anaongea kwa maana ya kwamba kumbe fursa ya kupanda kilicho bora ipo mikononi kwa kila mtu, na fursa ya kubarikiwa ipo mikononi kwa kila mtu. Maandiko yanasema hivi, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Nikwambie kitu kimoja, usije ukahangaika kutafuta utajiri. Hebu ruhusu Mungu aachilie utajiri ndani yako, kwa sababu Mungu anasema anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Angalia neema, kwa maana ya kwamba Mungu akikupa utajiri haiongelewi hela, inaongelewa hela, afya, amani, kicheko, burudani, kila kitu kinawekwa pale. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Alafu anasema hivi, ili ninyi mkiwa na riziki ya kila namna siku zote mpate kuzidi, mpate kuongezeka. Haleluya, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yajaa milele. Na yeye ampae mbegu mwenye kupanda. Angalia, huyu ndio Mungu anayeachilia mbegu, wewe mwenye kupanda. Kwa hiyo hata hiyo unachotaka kukipanda sasa hivi ni Mungu alikiachilia kama mbegu. Hakuna mbegu unayoitafuta kwa akili yako, ni Mungu ameiruhusu ije hapo. Kwa hiyo funguka sana hapo na umwombe Mungu akufungulie hapo, kwa sababu watu huwa wanaangalia vitu kama ni vya kwao, wanasahau kwamba ni Mungu ameiachilia mbegu ije kwako ili uipande. Hasa anasema na yeye apanda ampae mbegu mwenye kupanda, lakini pia na mkate uwe chakula, atapata mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Angalia, Mungu huwa anaachilia mbegu ya kupanda, anakupa na mkate wa kula. Kwa hiyo huwa haachi kuweka mbegu, hata hiyo ambayo inapiga kelele ndani ya moyo wako. Kuna mtu roho yake ndani inapata maelekezo ya kwamba utatoa kiasi kadhaa. Hiyo ni mbegu Mungu ameiachilia, na Mungu anaipa maelekezo kupitia human spirit, kupitia roho yako. Kwa hiyo Bwana anapoongea na wewe huwa anaongea kwa njia mbalimbali. Mojawapo ni kuachilia shauku, lakini pia ni Mungu anaachilia pia neema ya kujua kwamba huu ujumbe ni wa kwangu. Ukiona kama Bwana anaongea na maisha yako, ujue ni maelekezo ya Roho Mtakatifu.
Na ujue ya kwamba kumbe Mungu anaweza kukuzidisha sana. Anasema hivi, mkitajirishwa, mstari wa 11, anasema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote ampatiao Mungu shukran kwa kazi yetu. Angalia, kumbe Mungu huwa anatajirisha ili uzidi kuachilia zaidi. Kwa hiyo vile ambavyo Mungu anazidi kukubariki, lengo la Mungu uzidi kupanda ili uzidi kubarikiwa zaidi. Sasa sikiliza, usiku wa saa 10 huu naenda kuomba. Ninaenda kuomba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye yupo tayari kupanda mbegu yake leo ya mifuko kadhaa ya simenti, aidha mifuko 20, aidha mifuko 50, 100, ama kama ni uwezo wako ni mmoja, miwili, mitatu, lakini nataka niende nikaombe kwa ajili ya mpanzi anayetaka kwenda kupanda mbegu leo. Alafu ile neema ya Mungu itaenda kupiga kelele ndani ya maisha yako. Bwana anaenda kukutajirisha, anaenda kukupa neema, anaenda kukupa amani, anaenda kukupa ulinzi. Alafu utaona kile kitu Mungu atakachoenda kukifanya ndani ya maisha yako. Nataka niende niombe na yule mtu ambaye sauti hii inamshuhudia ya kwamba huu ujumbe ni wa kwake. Sauti hii inasema ndani ya moyo wa mtu. Kama moyo wako unapokea sauti hii na unaona ndani yako wewe ndio unayeongeleshwa, ujue Bwana ameweka hazina ya kuinuliwa ndani ya maisha yako. Usije ukaangalia sauti ya pembeni, mwangalie Bwana na sauti hii ambayo Mungu ameiachia kama uvuvio ndani yako. Nataka niende niombe Mungu kwa ajili ya mtu anayetaka kwenda kupanda mbegu, halafu utaona vile Mungu ambavyo anaenda kukuhudumia. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mafuta uliyoyaachilia usiku wa saa 10, e Mungu aliye hai, kwa ajili ya watoto wako kuwapa maelekezo ya kupanda mbegu kwa ajili ya ufalme wako, e Bwana. Ninakushukuru kwa vile ambavyo Mungu umeikusudia hili jambo kwa ajili ya kumuinua mtu mmoja ambaye yupo mavumbini sana, unataka kwenda kumketisha na wakuu. Mungu aliye hai, asante kwa sababu upo tayari kuyageuza maisha ya mtu mmoja ambaye ni ya dhiki sana kuepeleka kwenye viwango vya juu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umenipa neema ya kutamka, lakini pia umemkusudia mtu ambaye unataka umtoe katika hali fulani, umtoe katika level fulani, umpeleke kwenye level za juu. Roho Mtakatifu, asante kwa vile ambavyo moyo wa mtoto wako huyu umejaa utayari, kwa sababu unasema naye. Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na nguvu za giza ziletazo uzito. Ninaenda kinyume na kila elimu itakayojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Ninaenda kinyume na kila roho zidanganyazo katika ulimwengu wa roho. Ninaenda kinyume na kila roho za uzito na kucheleweshwa katika jina la Yesu. Ninatamka neema, Mungu aliye hai, kwa watoto wako. Ninatamka neema kwa mtoto wako huyu, e Mungu aliye hai, kwa sababu tayari ndani yake umeisikilizisha sauti yako na yupo tayari kwa ajili ya kupanda mbegu. Mungu aliye hai, ninatamka neema, ninatamka rehema, ninaomba milango na malango vikawe wazi. Ni vile ambavyo Mungu umesema utamtajirisha mtoto wako huyu. Baba, ninaomba roho ya utajiri kaingie ndani yake. Ninaomba roho ya kutajirishwa, e Mungu aliye hai. Ninaomba roho ya kuinuliwa, ukampe amani, ukampe furaha, ukampe kicheko, ukaachilia afya njema, kama vile ambavyo Mungu ulitutoa katika ajali salama. Ulisema nami katikati ya ile ajali, na nikiwa ndani ya gari, nikiwa nimebanwa na familia yangu, ukasema upo uhai tena kwa kila mtu, na ukasema kila mmoja yuko salama kwa ajili ya maisha ya mbegu. Mungu aliye hai, ninakushukuru. Ninaomba Bwana ukaachilie neema kwa mtoto wako huyu, akayaishi maisha ya mbegu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Ninakushukuru kwa ajili ya maisha haya. Usiku huu wa saa 10 natamka baraka, natamka kuinuliwa, natamka neema kwa watoto wako. Kila anayenyanyua mkono wake na kuifungua hazina yake kwa ajili ya kuachilia, kwa ajili ya ununuzi wa simenti katika mlima wa maombi, ujenzi wa ukuta sehemu ya 3. Mungu aliye hai, ninaomba ukambariki, ukamuinue, ukampe mema yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Sante kwa kibali chako, sante kwa nuru yako. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Amen, amen, amen. Natamka baraka kwako na hizi baraka zinaenda kukufuatilia. Natamka neema kwako na hii neema inaenda kukufuatilia. Mara utakapochukua hatua ya kuachilia sadaka yako ya mifuko ya simenti, Bwana anaenda kujenga maisha yako. Bwana anaenda kukupa neema, Bwana anaenda kukubariki na Bwana anaenda kukuinua sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaachia sadaka yako hiyo ya mifuko ya simenti, na mfuko mmoja unauzwa shilingi 16,000. Shilingi 16,000 ndio mfuko mmoja unauzwa. Kwa hiyo utaamua kama ni mifuko 10 basi unazifanya 16,000 mara 10. Kama ni mifuko 20, 50, 100, una vile utakavyoweza, kwa sababu mifuko inayohitajika tumeweka at least mifuko 200. Kwa hiyo hakikisha unachukua fursa hii kwa uharaka, kwa vile ambavyo Bwana atakuwezesha, na usikubali kucheleweshwa. Chukua hatua. Kama umeisikia hiyo sauti, Bwana amesema na wewe, chukua hatua muda huo huo. Ingia kwenye hazina yako, iwe ni benki, iwe ni kwenye simu yako, iwe ni mahali popote. Ingia kwenye hazina yako, fanya kitu kwa wakati kwa ajili ya kulinda, usidanganywe na adui asipate nafasi. Mungu wangu akubariki. Utaachilia sadaka yako vile utakavyotaka, iwe ni kwenye akaunti ya benki, utaomba kama unahitaji kutoa kuweka kwenye akaunti, ama unaweza ukaweka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaiachilia sadaka yako kwenye namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Na mara baada ya kuachilia sadaka yako utakuja inbox na kuniambia ya kwamba mtumishi wa Mungu, nimeachilia mifuko kadhaa, na mimi nitatamka neno la baraka, neno la kukuinua, na utamwona Bwana. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema.